Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya, na kwa hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku. Tunazungumzia ubunifu ama maendeleo makubwa, hatua kubwa iliyofanywa katika hospitali ya Mwananyamala. Tunao wageni wetu hapa ambao wameweza kuboresha utendaji wa kazi katika hospitali ya Mwananyamala kwa kujenga miundombinu ya gesi ambayo inawezesha wakina mama kupata huduma iliyokuwa sahihi kabisa, tofauti na zamani ambapo hospitali ya Mwananyamala ilikuwa ikiwekeza fedha nyingi sana katika matumizi yake. Hivi sasa wageni wangu ni Mhandisi Juma Mohamed Nasoro, mkurugenzi wa ufundi. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Halikadhalika ninaye Abi Nasri Rizek. Karibu sana. Yeye ni msaidizi wa mradi ambao ulikuwepo pale katika hospitali ya msaidizi wa ule mradi uliojengwa katika hospitali ya Mwananyamala. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kwema jamani.
Kwema.
Ilikuwaje mkafikiria mkajenga biogas katika hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya kuhakikisha wakina mama wanapata huduma kwa ufanisi?
Asante sana.
Na ni huduma gani na ni kitu gani ambacho mlikijenga pale?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ufupi nianze kwa kujitambulisha kirasmi kabisa, ni kwamba tunatokea kampuni ya Waste Water Solutions ambapo tunashughulikia
No, tuzungumze moja kwa moja. Yeah.
Sasa katika shughuli zetu za usimamizi wa mazingira hospitali ya Mwananyamala wakishirikiana na UNDP pamoja na Wizara ya Afya walitufuata kuona ni namna gani tunaweza kusaidia kudhibiti tatizo la usimamizi wa kondo la nyuma au placentas katika hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo walipotufuata tukaweza kuona namna gani tunaweza kusaidia katika design. Kwa hivyo tulishirikiana na baadhi ya wataalamu kuweza kudesign mtambo wa biodigester ambao tumeweza kuujenga katika hospitali ya Mwananyamala. Kwa hivyo kwa kutumia mtambo wa biodigester ina maana sasa zile takataka za kondo la nyuma la uzazi zinaweza sasa zikafanyiwa uchakataji asilia badala ya ule wa zamani ambao ulikuwa ukifanyika, ambapo kabla ya hapo walikuwa wanazika zile kondo la nyuma na bila shaka ni kusababisha uchafuzi wa mazingira.
Na kusababisha uchafuzi wa mazingira.
Lakini vile vile hatua ambayo ilifuata baadaye ilikuwa ni kuyachoma. Sasa ukichoma kitu cha majimaji ambayo kinatokana na mwanadamu, kwanza si utamaduni wetu, lakini pia unatumia energy nyingi sana kwa sababu unachoma kitu ambacho ni majimaji. Kwa hivyo mpaka kwanza kikauke, halafu hatua ya pili ndio kukiangamiza. Kwa hivyo pia nao ilikuwa ufanisi ulikuwa ni mdogo sana wakati wa kuchoma zile takataka. Kwa hiyo ilikuwa bado inaonekana kwamba sio njia salama. Na wakati mwingine kwa sababu unatumia nishati, ina maana kukosekana kwa nishati kunaweza kukapelekea swala zima la uchakataji au uchomaji kufeli kwa baadhi ya wakati na kusababisha kutapakaa kwa uchafu na harufu katika hospitali. Kwa hiyo njia pekee ambayo tuliona ni busara ni kutumia mtambo wa uzalishaji wa gesi asilia au biodigester ambapo moja kwa moja utakuwa unaimeng'enya ule uchafu bila ya kuleta athari yote kimazingira, lakini pia kuweza kuzalisha gesi ambayo ni nishati inaweza kutumika sasa kwa manufaa ya hospitali badala ya madhara ya kiafya na hospitali ambayo yalikuwa yanajitokeza kwa wakati huo.
Sawa sawa. Ni hospitali ya Mwananyamala tu ama Abi Nasri, ni hospitali ya Mwananyamala tu ama sasa mmeona manufaa ya ubunifu huu ambao mmeufanya katika hospitali ya Mwananyamala na mtaenda katika hospitali nyingine?
Naam, sisi ni kwa upande wa kama wataalamu, lakini swala hili linagusa wadau mbalimbali ikiwemo mdau mkuu ni serikali, kuna wamiliki wa mahospitali na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa sisi kama wataalamu tulipata fursa kama alivyosema mwenzangu Engineer Juma kwa ushirikiano baina ya UNDP, hospitali ya Mwananyamala na sisi kama wataalamu tukaweza kuanzisha ule mradi ambao kidunia ni kama mradi wa pili kufanyika Na umefanyika Tanzania mradi kama ule. Kwa baada ya hapo ni kushirikiana kama wadau kama hivi. Nafikiri kupitia mazungumzo haya linaweza likafikia mbali zaidi na likachukuliwa kwa namna tofauti tofauti na wadau kiujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala ambalo limebaki sasa kuwa ni la wadau na sisi wataalamu na wataalamu wengine bila shaka wanaweza kujiengage na kuweza kupata ufumbuzi zaidi na kuleta manufaa makubwa kwa jamii. Kwa liko katika upande kama huu.
Lipo katika upande.
Yeah.
Kwa hiyo ni hospitali ya Mwananyamala tu kwa Tanzania hivi sasa tunazungumza ndio yenye teknolojia hiyo.
Kwa sasa naam.
Yeah. Kwa sasa hivi ni hospitali ya Mwananyamala ambayo ndio ambayo sisi tumeweza kushirikiana, lakini tayari kuna hospitali mbalimbali ambazo zimeonyesha umuhimu wa kuweza kutumia teknolojia hii. Kwa hiyo kuna hospitali kwa mfano nakumbuka wakati tuko Dodoma, waziri moja kwa moja waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alionyesha wazi kwamba teknolojia hii inahitaji iweze kutumika katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo alielekeza kwamba tunahitaji kuweza kuinstall au kuweza kujenga mitambo kama hii katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Njombe. Moja kwa moja alielekeza. Lakini pia tunaona kwamba mkoa wa Tanga wameonyesha haja ya kuwa na mitambo kama hii, na wao wako mstari wa mbele kabisa, wako katika mchakato wa kuweza kuona namna gani makadirio na budget ili iweze kuhakikisha inapatikana kwa ajili ya kujenga mtambo huo. Naamini kwamba wizara mbalimbali zinaweza kushirikiana ikiwemo Wizara ya TAMISEMI. Nakumbuka nayo kwamba walionyesha haja kwamba hospitali ambazo zinajengwa sasa hivi ziweze kujengwa mtambo wa uchakataji wa takataka ikiwemo placenta au kondo la nyuma la uzazi pamoja na mabaki ya vyakula ili kuweza kuzalisha nishati badala ya kusababisha kutapakaa uchafu katika maeneo hayo.
Sheila Mkumba alifuatilia habari hii kuhusiana na ubunifu uliofanywa katika hospitali hii, na hasa ni mradi wa kuhakikisha unadhibiti hali ya mazingira katika hospitali ya Mwananyamala. Fuatilia habari hii na kisha tutarejea tena katika majadiliano hapa studio.
Hii ni namna uzalishaji wa gesi unaofanyika katika eneo maalum lililotengwa kukusanya takataka na mabaki ya chakula, huku pia kukiwa na tundu maalum la choo linalotumika kuweka uchafu wa viungo vya binadamu. Vinavyowekwa hapa ni pamoja na kondo la nyuma la uzazi ambalo linasaidia gesi kupatikana kwa muda mrefu, na hivyo maji yanachemshwa hapa na kusaidia kina mama waliojifungua. Uchakataji wa taka hizi unafanya upatikanaji wa gesi pia, ambao kumewekwa kifaa maalum cha kusoma matumizi ya gesi hiyo pamoja na kiwango cha uzalishaji kwa siku. Tunakutana na Sifa Mgaya ambaye afisa afya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, anaeleza sababu za kubuni mradi huo.
Hapo awali kulikuwa na njia mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika katika kushughulikia taka hizo. Kwa mfano kondo la nyuma, kumekuwa na njia mbalimbali ambazo zilikuwa zikitumika awali kutumia shimo maalum ambayo inaitwa placenta pit kwa ajili ya kutupa taka, ambapo zilikuwa zina meng'enywa, zinaoza. Lakini kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo ndani yake zilikuwa zinajitokeza, kwa mfano harufu na hivyo hivyo. Kwa mfano tunaona hizo hatari za maambukizi katika ushughulikiaji, maana inabidi uzibebe na gharama pia. Kwa mfano kuna teknolojia ya ku-incinerate au kuchoma, kuteketeza, kuzichoma kabisa hayo makanda ya nyuma. Kumbuka pale unatumia nishati na nishati hiyo ni gharama. Lakini baada ya kutambulishwa kwa teknolojia hii, tumekuwa sasa tunanufaika. Tumeweza kuwa tunazalisha gesi ambayo inatumika kupasha maji kwa ajili ya mama wajawazito kuoga ambao wameshamaliza kujifungua.
Nimezungumza na mtaalamu ambaye ametengeneza mradi huu ambaye ameeleza ufanisi wake na namna ambavyo unaweza kudumu katika matumizi.
Mfumo huu kwa wastani wa makadirio ya design unaweza kuhimili kwa miaka 50. Tukiwa tuko katika mwaka wa pili tunapata mpaka cubic mita 2.5 Kwa hivyo kadri siku zinavyokwenda tunatarajia kwamba tutafikia kiwango hicho, kwa sababu umeng'enyaji wa hasa kondo la nyuma unachukua muda mrefu. Umeona? Kwa hivyo kadri unavyoiweka leo utegemee baada ya miezi 6 ndio inaanza kuanza kutoa gesi, na bado inaendelea kutoa gesi kwa kadri siku zinavyokwenda. Kwa hivyo mpaka pale ambapo biogas itakuwa imejaa na kuweza umeng'enyaji kwenda vizuri, ndio tunategemea kufikia kiwango kile cha cubic mita 5 kwa siku. Gharama za ujenzi wa kawaida kwa mtambo huu hapa tumetumia takriban milioni 30.
Katika uzalishaji wa nishati hiyo ya gesi, kiasi cha taka ambacho kinatumika kwa siku inaelezwa kuwa ni kilo 13 mpaka kufikia kilo 15, ambayo inahusisha tu taka zinazotokanazo na utolewaji wa huduma za afya na hasa ni kondo la uzazi la nyuma ambalo linatokana kwa mama mjamzito baada ya kujifungua. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Haya, asante sana Sheila Mkumba kwa taarifa hiyo, na hasa hiyo ni teknolojia ambayo imeleta manufaa makubwa sana katika hospitali ya Mwananyamala. Ni kondo la nyuma la uzazi ndio linalotumika kuzalisha gesi. Sasa wataalamu wangu hawa ambao niko nao studio watanieleza ni kondo la nyuma tu ama kuna takataka nyingine ambazo zinaweza zikatumika kuzalisha gesi. Karibu sana mhandisi.
Asante sana.
Kwa hatua hii ya Mwananyamala mnatueleza kwamba ni kondo la nyuma.
Ndio.
Na ndio mahususi iliyojengwa, mfumo huu uliojengwa kwa ajili hiyo. Sasa ni kondo la nyuma tu ndio linatumika kuzalisha gesi kwa teknolojia ambayo mmeifunga pale.
Kwa ujumla teknolojia hii inaweza kutumika kuzalisha gesi kwa kupitia takataka aina mbalimbali zinazoweza kumeng'enywa. Kwa hivyo tunaweza kusema kama organic waste. Kwa hivyo kwa mfano mabaki ya vyakula, uchafu kwa maana kwamba choo cha mwanadamu au majitaka kwa ujumla wake, pamoja na mabaki ya kwa mfano hata kwa kutoka kwa wanyama, vyoo vya wanyama, mbuzi, ng'ombe na vinginevyo, hayo yote unaweza kuyatumia kwa ajili ya kuzalisha biogas. Na imekuwa ni jambo ambalo limeendelea kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali kuzalisha biogas kwa kupitia takataka mbalimbali.
Mbalimbali.
Lakini hii ya Mwananyamala imekuwa ni aina yake, ambapo ilikuwa ni jambo la kulifikiria kwa kiasi kikubwa sana kwamba kutoka hatua ile ambayo inaweza kusababisha uchafu kuendelea katika maeneo ya hospitali na kuweza kubadilisha na kuzalisha nishati ambayo inaweza kutumika sasa kumsaidia huyu mama mjamzito ambaye amejifungua. Kwa hivyo hii ilikuwa ni aina yake, na ndio maana kama alivyozungumza ndugu yangu hapa kwamba ni miongoni mwa research ambazo zimefanyika kiulimwengu na Tanzania ikiwa ni ya pili katika matumizi ya kondo la nyuma la uzazi katika kuzalisha biogas.
Lakini tumesema ni hospitali ya Mwananyamala tu mpaka hivi sasa.
Kwa sasa hivi ni hospitali ya Mwananyamala, lakini tunaamini kwamba wizara ilikuwa ina mpango wa kuendeleza matumizi ya kondo la nyuma au matumizi ya mitambo hii ya biogas katika hospitali mbalimbali. Kwa hivyo inawezekana tayari wizara wameanza katika maeneo mengine, lakini ile ambayo sisi tumehusika moja kwa moja ilikuwa ni hospitali ya Mwananyamala.
Bwana Abdul Nasir, moja ya maeneo yanayozalisha takataka kwa wingi katika maeneo mengi duniani ni hospitali. Lakini inaonekana teknolojia hii imejikita katika kondo la nyuma la uzazi. Si ndio manake?
Hapana. Kama alivyoeleza mwenzangu kuwa ni teknolojia ambayo inaweza ikachakata takataka zote ambazo tunasema ni organic zenye uwezo wa kuoza. Umeona? Kwa hivyo kama alivyozitaja mabaki ya mwanadamu, wanyama, vyakula mashambani na vitu kama hivyo, vyote vinaweza vikatumika. Kwa hivyo tunaweza tukaipeleka na ipo kwa kiasi kikubwa kama alivyosema mwenzangu kuwa kwa majumbani imezoeleka kutumia hivyo kwa takataka mbalimbali za ng'ombe na vitu kama hivyo, viwanda vya maziwa, lakini kwa hii ya placenta imekuwa ni jambo la kwanza kufanyika Mwananyamala kwa sababu ya ule utofauti wake, inachukua muda mrefu kuoza ile placenta na vitu kama hivyo. Kwa ndio maana tukasema iko kwenye imefanyiwa research, kwa maana ni kitu cha kwanza kufanyiwa kuchakatwa kupitia mtambo wa biogas. Lakini takataka zingine zimekuwa zikifanyika na ni fursa pia kwa baadhi ya taasisi kubwa ambazo Zinahusika kwa kiasi kikubwa katika uchafuzi wa mazingira, kutengeneza mitambo kama hii kwenye mashule, bila shaka wana takataka nyingi sana ambazo kudhibiti inakuwa ni swala gumu kidogo. Kwa hivyo kwa teknolojia kama hizi ni vyema zikatumika kusaidia katika kupunguza zile athari za takataka mbalimbali. Yeah.
Tumezungumzia takataka.
Ndiyo.
Maeneo ambayo tunasema yanahitaji kufanyiwa utafiti zaidi ni katika ile eneo la uzalishaji wa gesi ama umeme kwa kutumia takataka. Waziri wa Mazingira Zungu wakati anapishwa alizungumzia jambo hilo kwamba na hata bungeni alizungumzia hilo kwamba takataka bado zimekuwa zikionekana katika maeneo ya watu, kuna uchache wa madampo. Unadhani sasa tukijikita katika kuzalisha gesi na umeme tutapunguza hiyo hali ya uchafuzi wa mazingira?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni wazi kwamba takataka ni rasilimali. Kwa hiyo hatuna budi kujikita katika utafiti ili kuhakikisha kwamba takataka zinaweza kubadilishwa kutoka katika hali ya uchafu na kuweza kuwa ni rasilimali ambayo inaweza kutusaidia katika kuboresha maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kukuza sekta hii ya teknolojia ambapo takataka mbalimbali ikiwemo kama tulivyozungumza takataka za hospitali ambazo zimekuwa ni changamoto kubwa, lakini pia takataka nyingine ambazo zipo katika maeneo yetu kama tulivyozungumza. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba tunazalisha takataka mmiminiko, yani liquid waste, kwa asilimia kubwa sana, na zinapotea bali zinaleta athari katika mazingira. Hizi zikidhibitiwa vizuri zinaweza zikazalisha nishati, lakini pia zikazalisha maji ambayo ni rasilimali muhimu sana ambayo ingeweza kutumika katika matumizi ya mwanadamu. Nadhani tunachokiona hapa ni kutoka katika maji taka ambayo tunayatumia katika majumba, lakini baada ya kuchakatwa yanaweza kubadilishwa kuwa ni maji safi ambayo sasa yanaweza kutumika katika sekta mbalimbali za uzalishaji.
Sawa. Kwa nini tafiti zinakuwa zinachelewa kufika katika mamlaka zinazohusika hasa katika sekta hizi za usimamizi wa mazingira? Kwa nini muda wote wanashindwa kupokea tafiti zenu, au ama nyie ndo mnashindwa kuwasiliana nao vizuri ili kuchukua teknolojia hizi na kuhakikisha basi tunadhibiti utupaji wa taka na madampo kuonekana yanajaa kila wakati na kuonekana kana kwamba hakuna hatua zinazochukuliwa wakati tuna wataalamu kama nyinyi?
Niseme kwamba ni miongoni mwa changamoto ambazo tunakabiliana nazo kama taifa, lakini mimi naamini kwamba vitivyo au taasisi za elimu zina nafasi kubwa sana ya kushirikiana na wataalamu. Imekuwa ni bahati mbaya, vitivyo vyetu vimekuwa vinaakisi teknolojia kutoka nje zaidi kuliko teknolojia kutoka ndani. Lakini tunayo kila haja ya kujivunia kwamba ndani tuna wataalamu mbalimbali ambao kama vitivo vya elimu au taasisi za elimu zitaweza kushirikiana na wataalamu hawa, tunaweza kukuza teknolojia. Bahati nzuri niseme kwamba teknolojia ambayo tuko nayo sisi ni nadra kupatikana hata nje ya nchi. Kwa hivyo ni wito wangu kwa taasisi za elimu, ni nadra kupatikana hata nje ya nchi.
Ni nadra kupatikana nje ya nchi.
Kwa maana kwamba nje ya nchi wamekuwa zaidi wanatumia centralized system ambayo wanakusanya takataka zote wanazipeleka kwenye mtambo mmoja, zinachakatwa, alafu zinafika pahala zinaweza kuwa dump katika mazingira ambayo labda ni ya gharama zaidi. Lakini ya kwetu sisi hii ni teknolojia nyepesi, rahisi na ambayo inaweza kufanyika hata katika nyumba moja moja au katika eneo au kwa kukusanyisha baadhi ya majumba na kuweza kutoa suluhisho la maji taka au suluhisho la uchafu wa aina mbalimbali.
Wakati hii ya kwetu
Kwa hiyo ni haja iliyopo kwa taasisi za elimu kushirikiana na wataalamu mbalimbali ambao tuko nao hapa nchini kuweza kuona namna gani tunaweza kuboresha mazingira yetu na kunufaika na teknolojia zilizopo ndani.
nini kinachochelea? Niliwahi kusikia mradi wa dampo la Pugu, wataalamu wameshafanya utafiti, wameshamaliza na wamekubaliana, lakini nini ambacho kinachelea kukamilisha mambo haya na kuweza kupata nishati mbadala kama gesi, umeme na vitu kama hivyo?
Moja katika hatua ambazo ni ngumu tunapoziendea teknolojia mbalimbali ni gharama.
Sasa sisi nchi za ulimwengu wa tatu hatuna budi kufikiria awali zaidi kabla ya kuangalia upeo wa gharama, ni namna gani tunaweza kupunguza gharama za tafiti au gharama za teknolojia kwa kufanya utafiti zaidi. Kwa mfano, tunapochukua takataka zote tukazipeleka Pugu, tunakwenda kulundika tons nyingi sana za uchafu, ambapo sasa kuziingiza katika process, kuzichakata ili kuweza kuzalisha gesi labda na kuondoa athari za mazingira, unahitaji budget kubwa sana. Lakini tungeweza kuanza uchakataji huu majumbani.
Majumbani, ndio, ndio.
Kwa hivyo tungetumia on-site sanitation kama ambavyo tumeanza kwenye hospitali, tungeweza kuanza pia katika majumba.
Kama mlivyoanza katika hospitali Mwananyamala. Sawa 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 sawa.
Kwa hivyo ukiwa nyumbani unaweza kuchakata takataka maji, unaweza kuchakata takataka ngumu na takataka nyingine ambazo labda sasa hivi zimekuwa zina soko, plastic, labda chuma na vinginevyo. Mwisho wa siku unajikuta pale nyumbani wewe hauna takataka ambayo unalazimika kuipeleka Pugu. Kwa hivyo tukiwa na dhana hiyo, ina maana kule Pugu sasa aidha kutakuwa kunapelekwa takataka ndogo kabisa au hakutopelekwa takataka. Kwa maana hiyo, kwa sababu kila mmoja anaweza kuchakata takataka zake na akaweza kunufaika yeye mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa zina manufaa kwangu, sitokuwa na sababu ya kuzipeleka Pugu na kulipia gharama. Kwa hivyo hilo ndio dhana ambayo sisi wa nchi za ulimwengu wa tatu na hasa Afrika tulitakiwa tuibebe zaidi kabla ya kufikiria kuchukua zile teknolojia za wenzetu ambazo kuna magari yanapita yanakusanya takataka ngumu laini, kuna network inakusanya takataka za maji taka bila wao wenyewe kuhusishwa namna yoyote ile.
Ndio, ndio, ndio.
Ukweli ni kwamba gharama zile ni kubwa sana, na hata nchi za Ulaya nazo ambazo zimeendelea nazo zinafika pahala zinaanza kulifikiria upya swala hili kwamba gharama za uchakataji wa takataka ni kubwa sana, ambapo katu kwa nchi za ulimwengu wa tatu haziwezi kuzimudu.
Ni kubwa sana, ndio.
Kwa hiyo nafasi iliyopo ni kutumia uchakataji wa takataka katika majumba au majumbani, ambayo unasema ni separation at the source. Kwa hiyo pale pale separation at the source nyumbani unaweza kuzitenganisha na ukaweza kuchakata zile ambazo zinaweza kuzichakata na kuweza kunufaika nazo wewe binafsi kabla ya kuweza kuzipeleka katika dampo au kupeleka katika mtambo mikubwa ya uzalishaji.
Sawa sawa. Bwana Abdinasir, na takataka sasa zinapoisha takataka zinapoisha, ina maana gesi ndo matumizi yake ndo yanasimama hapo, si ndio maana yake?
Naam. Ndio, ndio. Lakini maisha ya mwanadamu ni ya mzunguko. Kwa hiyo utazalisha taka, lakini kesho utahitaji mahitajio fulani, yale mahitajio yatapelekea kuzalisha taka. Kwa hiyo ni jambo la mzunguko. Kwa hiyo sio kusema gesi itapatikana kwa muda kidogo au manufaa ya uchakataji kama alivyosema engineer hapa yatapatikana kwa muda. Hapana, ni endelevu kwa sababu mahitaji ya mwanadamu ni ya kila siku. Tunatatua hili, kesho linazalikana nyingine, kwa utatuzi unaendelea. Kwa hiyo ni vyema kuwa kuna teknolojia endelevu kama hizi kwa ajili ya kuikomboa jamii kutokupata na majanga mbalimbali na kunufaika kwa manufaa yanayoendelea.
Na kunufaika. Sawa. Sambamba na hizo takataka tuna shida tena ya umwagaji wa maji taka, na hasa kwa kutumia yale mabwawa. Naona kila siku napishana na magari yanaenda Vingunguti kule nani Buguruni kule maeneo ya chini kule yanamwaga taka maji, na afu maji yale yanakuwa katika makazi ya watu. Unafikiri ushauri wako nini hasa wewe mtaalamu Mhandisi Juma Mohamed?
Kama ambavyo tumezungumza ni kwamba takataka kiujumla wake ni rasilimali ambazo zinaweza zikamkomboa mwanadamu au zikamsaidia mwanadamu katika kuboresha maisha yake. Kwa hivyo tunachokiangalia ni kwamba takataka hizi tusiziangalie kama ni uchafu, lakini tuangalie kama ni rasilimali. Ni namna gani wewe unaweza kuzitumia kuweza kujiongezea kipato.
Ndio.
Kwa hivyo kwa hali ya kawaida ni kwamba maji taka ambayo tunayaona au magari tunayaona ambayo yanabeba maji taka yakipeleka Vingunguti, yale ni kwamba tunaondoa uchafu kutoka nyumbani kwako unapeleka uchafu Vingunguti, ambapo bila shaka katika makazi ya watu, ambapo bila shaka yanaweza kuleta madhara sio tu kwa wakazi wa Vingunguti, lakini madhara yale yanaweza karejea kwako wewe na kwa jamii kwa ujumla wake.
Maji taka yale katika chafu katika makazi ya watu.
Kilicho busara ni kuhakikisha kwamba kila mmoja miongoni mwetu anadhibiti maji taka.
Anadhibiti maji taka kwa kuyafanyia uchakataji kabla ya kuyaruhusu kwenda nje. Kwa hivyo unapoyachukua maji taka na kuyafanyia uchakataji, maana yake ni kwamba sasa umezalisha rasilimali ambayo inaweza kutumika. Vyema unaweza kuitumia wewe mwenyewe kwa kumwagilia katika bustani yako baada ya kuwa ni maji safi, au hauna nafasi ya kumwagilia, ina maana magari sasa yanaweza kuchukua maji ambayo yamechakatwa na kuyapeleka katika maeneo ambayo yanaweza kutumika kwa ajili ya kumwagilia bustani au kwenye kuendeleza kilimo.
Bustani. Sasa hiyo teknolojia itafanyaje hiyo shughuli ya kuyachakata hayo maji na kuyaleta kuwa matumizi ya kawaida?
Ni teknolojia ambazo tunaendelea kuzitumia katika maeneo mbalimbali. Teknolojia muhimu hapa tunaita ni anaerobic digestion, ambayo tunachakata bila ya uwepo wa hewa ya oxygen.
Ndio.
Kwa hivyo uchakataji huo unatumia zaidi bakteria, tunaita ni biological treatment. Kwa hivyo kwa kutumia bakteria bila ya kutumia nguvu au nishati ya aina yoyote ile au madawa ya aina yoyote, kwa kutumia tu msaada wa bakteria unaweza kuchakata maji taka kutoka katika hali ya uchafu na kuyapeleka kuwa ni maji safi. Kwa hivyo hatua hiyo ina maana tayari una rasilimali ambayo unaweza kutumia wewe au ikatumika kwa manufaa ya jamii.
Sawa sawa. Naona ni katika moja ya maonyesho mlikuwepo na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akifuatilia mazungumzo yenu. Hii ni hatua kubwa sana. Tumesema tunazalisha taka, mnazalisha na mna teknolojia ya kusaidia kuchakata maji na kuyarejesha katika matumizi mengine ya binadamu.
Kuchakata.
Tuna shida ya matumizi ya maji taka, na tumesema na mmeeleza kwamba ni moja eneo ambalo linatakiwa liendelee kufanyiwa utafiti, na hasa kutokana na bado hiyo hali ipo tu.
Sawa sawa.
Tunatenga maeneo makubwa kwa ajili ya kupeleka maji taka ambayo yanazalishwa na binadamu.
Sawa sawa.
Unafikiri teknolojia hii inaweza ikapunguza hiyo athari ambayo tunaiona hivi sasa,
Ni wazi kwamba
ama twende pale pale ambapo yanamwagwa, tufunge hiyo teknolojia na tutengeneze mabwawa ambayo yanaweza kutumika katika matumizi mbalimbali?
Kama nilivyoshauri awali ni kwamba njia iliyo bora zaidi ni kuweza kuweka mitambo ya uchakataji katika majumba ambayo inakuwa ni nafuu zaidi, ni gharama nafuu, lakini pia unaweza kumhusisha kila mmoja kushiriki. Unajua kitu muhimu kabisa katika teknolojia ni kumshirikisha kila mdau. Sasa unapokusanya maji taka na kuweza kuyapeleka Vingunguti, nani anasema hili ni tatizo la kwangu? Kila mmoja anasema no, mimi sihusiki kwa sababu mimi tayari nimeshagharamia kupelekwa Vingunguti, labda DAWASA ndio watahusika. Sasa hapo ndio unakuta unalazimika kuwa na budget kubwa sana. Lakini unapomuhusisha kila mmoja, ina maana kama ni mtu binafsi au taasisi anahisi kwamba hii ni rasilimali ambayo mimi naweza nikaitumia. Kwa hivyo kwa kuingia gharama fulani ya kuweza kuweka mtambo uchakataji wa maji taka au takataka nyingine, halafu yeye sasa anaweza kunufaika na ule mtambo ambao au ile resource ambayo inapatikana baada ya uchakataji. Kwa hivyo lililo busara zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaweka mitambo katika taasisi na majumba ya watu binafsi ili kuhakikisha kwamba uchakataji unafanyika awali kabla ya kupeleka katika mabwawa. Sasa tungekuwa sasa tumefikia hatua hiyo, pakilazimika kupeleka maji katika mabwawa ya Vingunguti au mabwawa mengine, tungepeleka maji masafi. Na hata eneo sasa lingekuwa ni eneo dogo, bali huenda katika mabwawa labda 7 au 10 ambayo yanatumika Vingunguti, bwawa moja lingetosha kuweka maji masafi na eneo jingine lingeweza kutumika kwa kilimo cha mjini. Tunasema urban agriculture. Kwa hivyo labda tungeweza kulima mboga mboga na vitu vingine kwa kupitia rasilimali ambayo tuko nayo. Kwa hivyo tungekuwa sasa tuna green features katika mji wetu kuliko kuwa na mabwawa ya maji taka ambayo yanaleta harufu na madhara ya kiafya.
Maji taka na kuchukua maeneo makubwa ambayo ni yanaleta tu uharibifu.
Maeneo makubwa. Sawa sawa.
Sasa umesema mwanzo takataka ni biashara. Unadhani kwa maoni yako na ndivyo unieleze kwamba kwa nini tafiti hazifanyiwi kazi? Tafiti kama hizi kwa nini hazifanyiwi kazi? Kwamba kumbe kuna uwezekano wa kuja na teknolojia ya kupunguza athari hizi ambazo ni uharibifu wa mazingira.
Sawa sawa.
Kwa nini hazifanyiwi kazi? Ama ndo kama ulivyosema kwamba takataka ni biashara. Ngoja tuzungumze na Nasir alafu utakuja kufafanua zaidi Mhandisi Juma.
Naam, ndio. Kuto kufanyiwa kazi kwanza ni swala la uelewa. Inawezekana lisiangukie lawama kwa mtu yoyote isipokuwa ni swala la uelewa kwa jamii. Kwa hivyo ya
Ni sisi wa Tanzania ambao tunaelewana kwa lugha hii nzuri ya Kiswahili, uelewa kwa namna gani?
ndio.
Kwa sababu jitihada hizi zinaonekana.
Kama alivyosema mwenzangu kuwa
Hiyo uelewa kwa namna gani?
taasisi za elimu ndo zinazojenga kwa kiasi kikubwa ufahamu kwa jamii. Na jamii inapopata matatizo mbalimbali huwa inaangalia wasomi au wataalamu wana kitu gani, na sana inachukuliwa katika taasisi za elimu.
Ndio.
Kwa hivyo teknolojia mbalimbali ndogo ndogo hizi ambazo zinatoka kwa Watanzania au wazawa zinakuwa ngumu sana kufikia katika kilele cha kuchaguliwa na jamii kwa sababu hazijapitia katika ile michakato ya kielimu ambayo ipo. Kwa hiyo hii inaweza ikawa moja sababu, kwa sababu awareness ya jamii inajengwa na taasisi za kielimu, lakini kuna majukwaa ya kijamii kama vyombo vya habari na vitu kama hivyo.
Tuna sehemu ambazo tunapeleka tafiti zetu hasa za kitaaluma, hata ifanyike vipi, hata kama ipo katika mfumo wa taasisi ya elimu, lakini kuna sehemu ambayo tunapeleka tafiti zetu ambazo zinachukuliwa zile tafiti na zikionekana zinatija zinafanywa kazi.
Ndio.
Tuna tatizo la maeneo ya kutupa, ya kumwaga maji taka.
Ndio.
Tunamwaga maji taka katika makazi ya watu na kuleta athari za kimazingira na kiafya kwa ujumla. Ukipita pale Vingunguti, ajabu kwamba na watu wanaishi, hali ni kawaida tu. Mhandisi Juma.
Naam, pamoja na maelezo ambayo ameyatanguliza ndugu yangu hapa, mimi niseme kwamba ni hilo hilo swala la awareness au ufahamu ambalo amelizungumza lina nafasi mbalimbali katika ngazi ya wasomi ambayo kama amezungumza kwamba taasisi za elimu zina nafasi kubwa sana, lakini kama ulivyogusia kuna taasisi za tafiti, kwa mfano COSTECH ni moja katika taasisi ya tafiti ambayo ingeweza kuchukua teknolojia kama hii na ikaweza kuifanyia majaribio mbalimbali pale ambapo itaona iko sawa, kuna haja ya kuingiza ndani ya jamii ili iweze kutumika.
COSTECH ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia vyuo na taasisi mbalimbali za kielimu kama tulivyozungumza nazo zina nafasi. Taasisi ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira NEMC ina kila sababu ya kuangalia tafiti kama hizi na kuweza kuzipromote badala ya kuona kwamba tuna kazi kubwa sana ya kupiga faini tuangalie sasa tunawapa suluhisho gani.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri ni miongoni mwa taasisi ambazo zina kila sababu ya kuweza kulibeba jambo hili na kuweza kuliweka katika jamii katika njia ambayo iko salama zaidi.
Jambo hili. Sasa.
Lakini kwa nafasi nyingine mimi nipongeze Azam TV kwa kuchukua nafasi hii, kwa sababu kuna jambo muhimu sana ambalo linafanyika sasa hivi la kuielimisha jamii. Jamii nayo kwa nafasi yake ina nafasi muhimu sana ya kuweza kuboresha teknolojia, kwa sababu bahati nzuri au mbaya, jamii yetu ndiyo ambayo kila mtu anahusika na maji taka, kila mtu anahusika na uchafu, aidha wagharimie au aingie kwa namna nyingine ambayo yeye ataweza mwenyewe, lakini yeye mwenyewe ndiye anahusika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unapompa mtu suluhisho kwamba badala ya wewe kuwa na shimo ambalo utalazimika kunyonya maji taka kila siku au kila mwezi au whatever, sasa leo una njia nyingine mbadala ambayo haunyonyi tena, badala yake unaweza kunufaika na maji taka ambayo unazalisha. Kwa hivyo nafasi kama hii ambayo Azam imetumia inaelimisha jamii.
Sawa sawa.
Kwa hivyo jambo la msingi pia ni kuielimisha jamii iweze kuona kuna ufumbuzi.
Sawa sawa.
Tusizoee matatizo na tukafanya ni kitu cha kawaida
Unanikumbusha bwana mmoja alikuwa na teknolojia ya kuzalisha umeme ndo vitu kama hivi.
kabisa. Ni kweli.
Waliitwa wabunifu wakazungumza na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais akasisitiza kwamba wabunifu kama hawa ni lazima wawezeshwe ili waweze kufanya kazi zaidi.
Ni kweli. Ni kweli.
Na wapa hongera nyinyi kwa kuja na teknolojia hii kwa ajili ya kupunguza athari za kimazingira.
Kabisa, kabisa.
Sasa tumalizie na hii nimependa hii ya Mwananyamala, nimependa sana kwa sababu hakika taasisi zetu za hospitali ni maeneo ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa taka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Imepokelewa vizuri mpaka hivi sasa katika hospitali ya Mwananyamala, hasa huo mfumo Wa kutumia makondo ya nyuma ya uzazi wa kina mama kwa ajili ya kuzalisha gesi.
Nashukuru sana.
Mpango uko wapi kuanzia hapa sasa baada ya kufanya vizuri Mwananyamala?
Niseme kwamba tumelizungumza hili pamoja na taasisi mbalimbali ikiwemo Wizara ya Afya katika kitengo cha Hospital Waste Care, wanaita Hospital Waste Care. Tumelizungumza hili, lakini pia tumelizungumza na kitengo cha mazingira cha TAMISEMI, nao wamelibeba kama ni ajenda muhimu kwa wakati huu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kusaidiana na Wizara ya Afya na Wizara ya TAMISEMI tunaweza kuziendea hospitali nyingine ambazo zinazalisha takataka ikiwemo kondo la nyuma la uzazi. Ni muhimu kuliko yote au na muhimu kuliko yote ni kwamba vituo vya afya na mahospitali ndiyo kigezo cha afya ndani ya jamii.
Hakika sawa.
Kwa hivyo wanapoweza kudhibiti takataka ikiwa ni kondo la nyuma au takataka zote za maji au mabaki ya vyakula, maana yake ni kwamba wametoa kigezo kwa jamii iliyopo na jamii kwa ujumla ya Kitanzania.
Zozote zile,
Kwa hiyo naamini kwamba ni hatua muhimu sana iwapo mahospitali yetu kwa kushirikiana na mawizara wataweza kuadopt au kuweza kutekeleza miradi kama kuchukua miradi kama hii na waweze kuifanyia kazi.
ni hatua muhimu sana kuichukua na wao sawa. Sawa, tunamaliza na hili ambalo nimeliona hapa sasa. Kwa hivyo yale maji ya taka ya chooni tuseme, si ndo
Sawa sawa. Ndio.
mnayadhibiti na kuyachakata na kuwa kama hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo yanafaa hata kwa matumizi ya mwanadamu, kwa maana kunywa na kufanya shughuli zake nyingine.
Tunasema kwamba yanafaa na wako wenzetu katika nchi mbalimbali ambao yanatumia kwa kunywa. Hapa kwetu bado hatujayatumia kwa kunywa kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ni kwamba tuna rasilimali ya kutosha ya maji. Kwa hivyo tunachokihudhurisha kwa jamii ni kwamba haya maji kutoka hali ya uchafu yanaweza kurudi kuwa ni maji masafi na yakatumika kwa shughuli mbalimbali. Lakini miongoni mwa shughuli muhimu sana ambayo sisi tunaipigia debe ni kutumika kwenye kilimo na kwenye bustani. Kwa sababu mbali na kwamba ni masafi, lakini pia yana virutubisho vya mbolea.
Yana virutubisho.
Kwa hiyo virutubisho hivi vya mbolea vinaweza kuwa ni surplus kwa ajili ya mimea yetu au kwa ajili ya mazao. Kwa hivyo badala ya kutumia mbolea za kemikali tutakuwa tumetumia mbolea asilia ambayo inaweza kutupa mazao yaliyo bora zaidi kuliko athari ambazo tunazipata kwa kutumia mbolea za kemikali.
Sawa sawa. Kwa hivyo hatua ya kwanza hivi sasa teknolojia imejikita katika kutengeneza maji kwa ajili ya wakulima.
Ya wakulima aidha kumwagilia kwenye mimea mashambani, lakini hatua ambayo iko sasa hivi zaidi ni kwenye bustani. Kwa hivyo baadhi ya wale ambao wametumia utaratibu huu wanamwagilia katika bustani na wanaondoa shida ya maji, lakini pia wanaondoa uhitajio wa mbolea katika kurutubisha bustani zao.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa nayo pale nyumbani kwake akatengeneza bustani ndogo na akatumia mfumo huu
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa. Unaondoa tatizo, at the same time unanufaika na maji ambayo unazalisha katika nafasi ile.
Shukran sana Mhandisi Juma Mohamed Nasor, nashukuru sana hakika.
Asante sana.
Hakika tumefaidi sana maelezo hayo.
Kila la heri. Asante sana.
Nakushukuru sana Abdinasir Rizege, msimamizi wa mradi huu ambao hakika umewanufaisha sana watu wengi, na hasa katika hospitali pale ya Mwananyamala kutengeneza mfumo wa kuzalisha gesi kwa kutumia takataka na yale makondo ya nyuma ambayo yanatoka kwa wakina mama wanapojifungua. Hakika imekuwa juhudi ya kipekee sana na wengi wamenufaika, hasa hospitali yenyewe Mwananyamala kwa kuweza kudhibiti utupaji wa taka na gharama kubwa ambayo walikuwa wakitumia kuchoma zile takataka ambazo zinazalishwa pale. Hakika imekuwa ni jambo jema sana, na nimeweza kuzungumza nao na wamesema kwamba wana mpango wa kuendeleza juhudi hizi katika taasisi nyingine za hospitali. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya. Napumzika na kisha nitarejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet. Asante sana.